Siasa hizo, mtazamaji, zimechacha kweli kweli. Mmoja wa mashahidi wakuu katika mauaji ya halaiki huko Shakahola amepasua mbarika akitoa ushahidi wake mbele ya mahakama jijini Mombasa kuhusu yote yaliyojiri kichakani humo. Enosh Amenya anadai mhubiri tata Paul Mackenzie alitoa amri ya kuuawa kwa watoto kwa kulazimishwa kufunga, akiwemo mwanawe mdogo, na miili yao kuzikwa msituni. Kevin Mutai anaeleza pia kwamba baadhi ya waliotekeleza maafa hayo walikuwa kizimbani na Mackenzie.
Enosh Amenya alifika katika mahakama kuu ya Mombasa kutoa ushahidi wake kuhusu maafa ya Shakahola, kaunti ya Kilifi, akidai alikuwa mmoja wa wandani wa mhubiri Paul Mackenzie wakati matukio hayo yalipotokea mwezi Machi mwaka 2023. Amenya anadai kuwa Mackenzie aliwahadaa wafuasi wa kanisa lake la Good News International kwa kuwapa vipande vya ardhi kichakani cha Kama pasi na kujua kwamba ilikuwa mtego wa kifo.
Watu walifunga kweli kweli, waliingia kuingia, ikawa sasa hata kuzika Mackenzie hawezi hudhuria zote. Akawaambia sasa kile kitafanyika ama wamezidi sana, nyinyi ni kuomba tu na kufunika, chimba na kufunika. Sasa ikawa kwa sehemu zingine kuchimba ni ngumu, wakawa wanaangalia mahali kuna udongo mzuri, wanachimba kaburi moja kubwa, wanaweka watu watano, sita, nane, hata 10, hata 10 na kiti wanawekwa.
Anasema watoto ndio waliofariki wa kwanza na kuzikwa katika vijiji tofauti kama vile Bethlehem, Jerusalem, Judea, Galilaya na hata Sidoa miongoni mwa vingine. Anadai alishiriki katika maziko hayo walioita harusi.
Nilipowapata mama akaniambia hawa watoto nakuhitaji wabebe. Nikabeba tu watoto kwa uchungu na nini vile wanavyokuwa, sababu mama alisema wameamua wenyewe wanataka kwenda kwa Yesu. Basi mimi nikabeba mtoto ndio sawa. Akasema baba utakuja? Nikasema mimi nitakuja. Mimi nitakuja kwa Yesu, lazima mimi nipige kwa Yesu, au mimi niliamua maisha yangu kwa Yesu. Mackenzie alikuja akasema alikuwa kwa bafu akiwa anaoga, akisikia sauti ikimwambia, Mackenzie, ambia watu wako waanze kufunga, waje na watoto wadogo, wafuatishe wanarika, wafuatishe wamama, halafu wazee, halafu yeye ndiye atafunga mlango wa mwisho.
Pia anadai kila kijiji kilikuwa na askari wake waliosimamia waathiriwa wasitoroke baada ya kulemewa na makali ya njaa. Amenya anadai polisi walipopata habari waliamrishwa wafukue mili ya waathiriwa wote waliozikwa karibu na boma lake na wafu kusafirishwa kwa pikipiki hadi maeneo ya mbali ili kuficha ushahidi.
Wale walikuwa wameshikwa Galilaya walifukuliwa, akitolewa mtoto wa mtumishi Mackenzie mdogo katolewa pale kapelekwa Samaria, mahali kuna udongo wa rais ule red red, maana kule kuna chimbika kaburi haraka haraka. Ndio ripoti ilikuwa imekuja. Mackenzie anasema msipofukua watampata na makosa, wamsumbue sana, ionekane yeye hana hatia kwa hiyo maneno.
Ni zaidi ya washukiwa 90 wanaokabiliwa na mashtaka ya maafa hayo ya zaidi ya watu 400 kichakani Shakahola. Kevin Mutai, NTV kutoka kaunti ya Mombasa.